Sasa zitikise hizi asilimia 99 za ladha alizokuwa nazo mwanamke mpaka zitikisike vizuri. Sasa ajue sasa kama bwana fulani leo katikisa kitanda kweli, na kuna siku naamua za mechi maalum baina yako na yake. Ndivyo mwanamume anavyotakikana. Akaanza haya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mtoto mtu ana miaka 28 unamkuta apita na mzungu, mwanamke kimzungu kizee ana miaka 67, ati ndo mkewe. Kama si ugonjwa na ubovu kitu gani? Kizee kile, wewe kijana na miaka 28, nguvu ulizokuwa nazo anaweza kuhimili kizee kama kile? Labda mbovu, labda mbovu. Husikii kama mama Aisha alikuwa anapeta kwa wake wengine kwa sababu alikuwa na zambili. Mmoja katika wake wa mtume kanyanyua mikono juu anasema, basi ya Rasulullah, zamu yangu ninatoa ipeleke pahala pengine. Huyu ndo mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akikitikisa kitanda kinatikisika. Mama anasema mimi nimeshindwa ya Rasulullah, zamu yangu. Anachukua mama Aisha mdogo, yeye mama Aisha atahimili vishindo hivyo, mesha kuwa mtu mzima. Wewe leo zungu lina miaka 68 unakwenda kumuoa wewe mwenyewe una miaka 25. Huo ni ubovu. Watu wanatakiwa wajitibu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadawa ibadallah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tibianeni nyie. Fa inna Allah ta'ala lam yada da'an, Mwenyezi Mungu mtukufu hajaweka ugonjwa ndugu zangu, illa wadaa lahu dawaan, isipokuwa ameweka na dawa. Magonjwa.